Azimio lile na sisi ni mashahidi, ameongeza bumu kutoka 8,500 kuja 10,000, kitu ambacho kinaendelea kurahisisha upatikanaji wa taaluma kwenye maeneo yetu. Sasa baada ya azimio lile, walezi wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu waliona kwa hili wanao uwezo wa kulibeba. Naomba dada yangu Mwanaidi uje hapa mbele umkabidhi fedha iliyoahidiwa na Seneti Mkoa wa Dodoma kupitia azimio la Seneti la tarehe 10 mwezi wa 12 la kumchukulia mama fomu ya kugombea urais 2025 ili uweze kuikabidhi kwa mgeni rasmi.
Hai na uzima, Mungu atanipa ujasiri na nitalifanyia kazi. Lakini pia mmenikabidhi shilingi milioni 1 viongozi wenzangu wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu Mkoa wa Dodoma. Nafahamu hata Mheshimiwa Rais nikimpelekea hizi fedha kubwa ataniambia asante, waambie nimewashukuru sana, lakini nataka nikuambieni ukweli, kwenye hili mmemtia moyo mno rais wetu na kiongozi wetu. Mnakwenda katika jamii, nendeni mkajichanganye, tukafanye kazi yoyote halali, kazi ambayo itaweza kukuingizia kipato halali. Na katika mambo yenu hayo mtakayokuwa mnayafanya huko, msiweke sana zaidi elimu ya ulioipata, bali wekeni sana mbele maarifa mliyoyapata katika vyuo vyenu. Na hii mkajichanganye katika kazi hizi halali, nikiwa na maana huku mkisubiri ajira rasmi, ili na ninyi muweze kuingia katika mchakato.
Yetu inakabiliwa na changamoto kubwa moja ambayo ni ukosefu wa vifaa vya ofisi, tarakilishi ya mabano kompyuta na printer kwa ajili ya kuchapa, kutoa kazi na taarifa mbalimbali zinazohusu Seneti, hali inayopelekea kukosekana kwa ufanisi wa utendaji. Hii inasababisha utumiaji wa gharama kubwa, na ukizingatia Seneti haina chanzo chochote cha mapato zaidi ya kutegemea wahisani na mifuko yetu viongozi. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa Seneti tunapendekeza kwa ridhaa yako, tunaomba utusaidie vifaa hivyo ili kazi za Seneti mkoa ziendelee kusonga mbele.